Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Sijataka kusema sisi ni vichaa, lakini tunaelekea kwenye ukichaakichaa wa aina hiyo. Haiwezekani mkawa na viwanda vya kutengeneza mabomba halafu kila siku mnategemea mabomba ya kutoka nje. Huku ni kupungukiwa busara za kuendesha nchi, kwa sababu kiwanda hiki kilichopo hapa pamoja na viwanda vingine vimetengeneza ajira ya Watanzania. Na kwenye hili la ajira ningeomba wakurugenzi muangalie angalie angalau hata mishahara yao iongezeke ongezeke. Zimetengeneza ajira, lakini serikali inakusanya kodi. Kwa hiyo kuna faida ya ajira, kuna faida ya kodi, na kodi hiyo ndiyo inakwenda kugharamia miradi ya maji. Kodi hiyo ndiyo inakwenda kugharamia miradi ya barabara. Kodi hiyo ndiyo inaenda kugharamia miradi ya hospitali na kadhalika. Sasa unakuta kuna viongozi katika wizara hizo ambazo zinahitaji kodi inayolipwa na viwanda vinavyotengenezwa na pipe za hapa, wanaidhinisha pipe za kutoka nje. Unasahau hapa ambazo serikali haikusanyi kodi wala hazitengenezwi ajira kule, wametengeneza ajira wao. Sasa nitoe wito, na hili narudia, kwa miradi yote inayotekelezwa hapa nchini ni lazima itumie mabomba yanayotengenezwa katika nchi yetu. Na kama mnaona hili ni gumu namna ya kulitekeleza, wekeni masharti kwa contractor anapo apply. Weka kipengele, anapoweka quotation yake atatumia mabomba ya kutoka wapi. Akisema ataagiza nje, iwe sababu ya kumdisqualify na kukosa ile tenda, kwa sababu hataki kujenga miradi ya Watanzania na hataki kuinua uchumi wa Watanzania. Ni lazima tufike mahali tuamue. Hayupo mtu atakayetuamulia sisi Watanzania. Niwaombe mawaziri, makatibu wakuu, ninyi ndio mnaniwakilisha huko, wakurugenzi na watendaji wote katika maeneo mbalimbali, ni lazima tukipende chetu. Kwa njia hiyo tutakuwa tumeisaidia nchi. Mnaweza mkaamua katika miradi yote inayofadhiliwa na serikali ya 100% mkaweka hiyo condition. Miradi inayosimamiwa na Road Fund, TARURA, ambazo ni fedha za fuel levies ambazo wanakatwa Watanzania, asionekane engineer wa manager wa TANROADS au wa TARURA anaagiza bomba kutoka nje, contractor akamruhusu. Ni lazima tuwe wazalendo, na uzalendo si ubaguzi. Lakini sijasema hapa kwamba hatuhitaji mabomba mahali pengine, lakini basi yawe priority mabomba ya hapa. Otherwise viwanda hivi vitajengwa na wakina Sefu, matani ya mabomba yatakaa mle, yatakaa idle, baadaye wafanyakazi watafukuzwa kazi, na sisi serikali tutakosa kodi. Tumekalia kuagiza mabomba kutoka mahali pengine. Ni kama uwe na ng'ombe wako una maziwa unakamua, mfugaji unaacha kunywa maziwa yako, unaagiza maziwa ya kutoka dukani, watakuona ni kichaa. Sijataka kusema sisi ni vichaa, lakini tunaelekea kwenye ukichaakichaa wa aina hiyo. Haiwezekani, haiji. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu viongozi kwa heshima kubwa sana, hebu tuliangalie hili. Lakini pia ninafahamu mojawapo ya njia ya kuvilinda ni kuhakikisha tunanunua bidhaa zinavyozalishwa hapa.
Mathalan, hivi punde mkurugenzi mkuu wa kiwanda ndugu Sefu ameiomba serikali kutumia mabomba yanayozalishwa nchini katika kutekeleza miradi ya maji, ikiwemo kwenye miradi inayotekelezwa kwa fedha za wafadhili. Hili nakubaliana naye kama linasema, na si kwenye miradi ya maji tu mkurugenzi, miradi ya barabara, miradi ya maji, miradi ya kilimo, miradi ya nini, kila kitu kinachoitwa miradi ni lazima tuwepe priority kwa bidhaa zinazotengenezwa hapa. Lakini mwaka jana mwezi Machi nafikiri, wakati nikiwa Kahama nilielekeza hili, lakini sifahamu kwa nini halijatekelezwa. Basi naelekeza tena mara ya pili. Lakini kama mlivyosikia, kiwanda hiki kinatengeneza mabomba yenye viwango vya kimataifa, tena kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Nimeyaona mabomba yenyewe, ingawaje mimi sio mtaalamu, lakini nayaona ni mabomba mazuri tu, bomba lingine kubwa tu kabisa. Hata jeshini mkitaka mahandaki mnaweza kununua bomba mkatengeneza huko. Unajua kila mahali panaweza pakatumika kitu, kila mahali. Unaweza ukaamua hata kufuga sungura, ukachukua kabomba ukakachimbia kule, sungura watazalia mle, wataingia. Kila mahali panawezekana. Lakini wakati tukiahidi kutekeleza miradi kwa kutumia mabomba yanayotengenezwa nchini, napenda nitoe rai kwenu wenye viwanda hapa. Angalieni swala la bei zenu. Inawezekana bei ya mabomba yenu nayo ni kubwa mno kuliko mabomba yanayonunuliwa kutoka nje. Ninaambiwa wakati mwingine bei za mabomba nchini zinakuwa juu sana ukilinganisha na bei ya kuagiza kutoka nje. Bomba linatoka nje mpaka linalipiwa kodi mpaka linaingia hapa, linakuwa na bei nzuri kuliko bei ya bomba lililotengenezwa hapa Vingunguti. Serikali inapotaka kuwalinda, na ninyi mjilinde kwa kuangalia business inavyokwenda. Mfanye analysis. Je, mabomba ya nje yenye quality kama hii yanauzwa bei gani? Kwa sababu business ni pamoja na competition. Je, sisi tukishusha percentage fulani tunatengeneza faida kiasi gani? Kwa hiyo hili nalo muliangalie. Lakini pia mkiliangalia hili itakuwa linawasaidia badala ya kutaka kupata faida haraka haraka. Faida nayo huwa ni vizuri inapokuwa distributed. Na bahati nzuri serikali imeshaweka maangalizo mazuri kwenye raw material mnazoziagiza, including hizi polymers ambazo mnaziagiza kwa ajili ya polymerizations. Mliangalie hilo. Nimeambiwa mle baadhi ya raw material wala haziagizwi nje, silicate ziko Kisarawe hapa. Hilo nalo mliangalie, kwa sababu multiplying effect yake itakuwa ni kubwa kwa kutengeneza employment kwenye maeneo silicate inapopatikana. Lakini pia muangalie quality ya mabomba mnayoyatengeneza. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Sijui ndio hivyo wanavyosema Wazaramo. Unajua sisi Kiswahili kilitukimbia kidogo. Kwa hiyo ni lazima mtengeneze mabomba ambayo yana quality inayokubalika. Na kwa hili TBS ifanye kazi yake, nayo iache ukiritimba wa kila kitu kilichotengenezwa Tanzania hakina quality, bali kilichotengenezwa nje kina quality. Ni masuala tu ya ushirikiano mkubwa ndani mwa serikali katika kuhakikisha haya yanaenda vizuri. Mimi nina uhakika kwa kuzingatia haya yote kwa pamoja na mashirikiano kati ya wizara na wizara, tunaweza tukaisaidia sana sekta hii na kuhakikisha mabomba yetu yanapata market kubwa, na hivyo Kuleta effect kubwa kwa wananchi kwa kupata ajira pamoja na serikali kukusanya kodi. Ndugu zangu, napenda kurudia tena kuishukuru wizara pamoja na uongozi wa kiwanda hiki kwa kunialika kwenye shughuli hii. Nashukuru pia waheshimiwa mabalozi kwa kuungana nasi kwenye tukio hili. Hii inaonyesha kuwa mnaunga mkono jitihada tunazozifanya za kukuza sekta ya viwanda. Niwaombe sana waheshimiwa mabalozi, waleteni wawekezaji kutoka sehemu zenu mbalimbali waje wawekeze hapa. Hakuna ukiritimba, hakuna rushwa na nchi is very stable.
Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.